Kipindi hiki kilichopo machoni mwako ni mkusanyiko wa maswali mbalimbali ya dini. Maswali hayo ni mwongozo bora kwetu, ni maswali ya kujifunza, ni maswali ya kutujenga, ni maswali ya kuijua njia yetu. Kazi yetu ni moja tu, kukufahamisha yale usiyoyajua. Kutana na Abdillahi mwana wa Maalim Mashi.
Kheri na shari wakati mwingine ni mapokeo tu, hata ndani ya kinyesi kunapatikana mbolea. Karibu sana mtazamaji katika show yako hii ya Street Daawah. Kama kawaida ni kuwa mkue popote pale ulipo kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana mtazamaji katika show yako hii ya Street Daawah, na leo Street Daawah imesafiri kutoka Dar es Salaam hadi hapa mkoani Lindi, na hapa ni Lindi Town. Kama kawaida kazi yangu ni kuwa challenge wale Waislamu ambao nitabahatika kukutana nao. Nyuma ya kamera yuko Ahmad Anton Kimamba, pamoja naye Omari Salum Ng'anga. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi, na leo swali langu linasema hivi: muadhin anapoadhini akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na tunaitikia hivyo Allahu akbar, Allahu akbar. Anapofika pale kwenye hayya ala sala na neno hayya ala falah, sisi tutakiwa tuseme kitu gani? Kwa maana muadhin anaposema hayya ala sala, hayya ala falah, tunatakiwa tuseme kitu gani? Watu wanafahamu vipi Lindi kuhusiana na hilo jambo? Nifuate.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Brother, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Safi, mambo vipi kakangu?
Ah, salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari Rashidi Nchimbi.
Omar Rashid Mchimbi. Wewe ni mwenyeji wa wapi bwana?
Asili Songea. Kwa sasa hivi niko hapa Lindi hapa.
Okay. Songea kule ni makabila gani yanapatikana kule?
Songea pale kuna Wangoni.
Kwani wewe ni nani katika hayo makabila ambayo yanapatikana Songea?
Mimi ni akina Nchimbi.
Hapa misikiti karibu ipo?
Misikiti karibu ipo.
Huwa adhana unazisikia?
Nazisikia.
Wanasema muadhini anapoadhini pale akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na sisi tukasema Allahu akbar. Shaona vile? Akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, na sisi tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Akifika pale kwenye hayya ala salah, hayya ala salah, huwa tunasema nini? Na pale kwenye hayya ala falah, hayya ala falah, tunatakiwa tuseme nini sisi?
Sina utaalamu nayo kweli.
Ngoja bro akusaidie. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Vipi hali?
Kheri kabisa.
Mambo mazuri. Swali langu umelisikia?
Nasikia vizuri.
Swali linasemaje?
Panapoadhiniwa kwamba tumfuatishe vile imamu anaposoma, lakini akifika katika hayya ala sala tunataka tuseme la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
Safi kabisa. Takbir.
Allahu akbar.
Mashallah. Brother nani?
Naitwa Uwesu Muhammad Mtulia.
Uwesu Muhammad Mtulia. Wewe mtu wa Lindi mwenyewe sio?
Hapana, mimi ni mtu wa Rufiji, Ikwiriri pale ni Mdengereko.
Ah, wewe Mdengereko.
Naam.
Unafuata nini huku ndugu yangu?
Mimi ni mtumishi kwenye kuja kwenye kazi.
Ah, okay, unafanya kazi gani brother? Au nyinyi ndio wale watu ambao kazi zenu hazitajwi?
Hapana. Niko hospitali ya rufaa ya mkoa hapo.
Wewe ni daktari?
Hapana, mimi ni msaidizi afya.
Ah, okay. Ni kweli huwa mnaombaga watu waumwe ili mpate vitu vya kufanya?
Hapana, si kweli. Huwa tunapambana watu wasiumwe.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Mimi nakupa zawadi kwa sababu umepata swali langu hapa. Inabidi nikupe zawadi. Umesikia brother? Hem, turejee tena, ulisema vipi?
Ikifika katika hayya ala swala tunataka tuseme la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
Shukrani sana. Tunaomba ufungue tuambie kwenye bahasha kuna nini mtumishi hapa.
Naam.
Mashallah, hiyo ya kwako bwana.
Alhamdulillah, jazakumullahu khaira.
Shukrani sana. Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa
Hapo unauza nini na nini?
Ugali wale.
Wale wa nazi au?
Wali wa nazi, ugali wa dona.
Wale wa nazi upo?
Nimemaliza.
Wale unauzaje sana?
1500, 2000.
Mtu anakula anashiba fresh au? Biashara unaionaje lakini?
Biashara ngumu tu.
Hivi hapa jirani kuna misikiti hapa?
Hapo mbele.
Adhana zikiliwa unazisikia watu wanapoadhini? Unasikiaga? Wanasema ukisikia adhana inapoadhini like sema Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wanaoitikia Allahu akbar, si ndio? Akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, na unasema ashhadu an la ilaha illa Allah, si ndio? Hivi pale akisema hayya ala salah, hayya ala salah, sisi tunatakiwa tuseme nini?
Hivyo mimi sijui.
Hapo hujui.
Mimi najua kwamba adhana inavyosomwa kama una udhu wako inabidi uifuatishe adhana.
Vile vile anavyosema.
Vile anavyosema yeye.
Akifika pale kwenye hayya ala salah, hayya ala falah, kusema vipi ndo hujui, sio? Nadhani huwa inalia ama inasomwa?
Inasomwa.
Ah, inasomwa. Haya bwana, basi mimi nakupa faida. Adhana ukisikia inasema pale, akisema pale kwenye akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, na unasema Allahu Akbar. Sawa? Ashhadu an la ilaha illa Allah, na unasema vile vile. Isipokuwa akisema hayya ala salah, hayya ala salah, pale unasema la haula wala quwwata illa billah.
La ilaha.
Alafu ulikuwa unajua eh?
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Mwenyeji wa Tandahimba, lakini leo ndo nimekuja hapa.
Tandahimba kunapatikana makabila gani kule?
Kule si kuna mama Konde.
Wewe ni Makonde, sio? Nasikia Makonde na roho nzuri sana.
Ndio.
Umekuja lini hapa Lindi?
Hapa leo na kama siku ya 5 hivi nipo.
Kumbe mgeni. Wewe Muislamu?
Muislamu.
Swala zinapatikana lakini fresh.
Zinapatikana.
Mashallah. Hivi kuna msikiti karibu hapa?
Upo.
Kwa hiyo adhana ikisomwa unasikia?
Unasikia.
Okay. Sasa muadhini anapoadhini anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, na sisi tunataka tuseme Allahu akbar, si ndio? Ashhadu an la ilaha illa Allah, na sisi tunasema ashhadu an la ilaha. Hivi pale akisafika muadhini akifika pale kwenye hayya ala salah, hayya ala salah, sisi tunatakiwa tuseme nini?
Pale pale wewe na wewe unakubali kama anavyoongea yeye.
Na mimi nasema vile vile hayya ala salah, hayya ala salah. Ah, okay, sawa. Asante kwa kujaribu lakini umekosa bwana. Sawa? Watakiwa useme la haula wala quwwata illa Alafu unaijua unajua.
billahi lazila.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Hapa Lindi kuna makabila gani yanapatikana kwa wingi?
Wamwera na Makonde.
Wewe ni nani katika hao?
Mimi Makonde.
Wewe Makonde. Wa Makonde wana roho nzuri sana, ni kweli?
Ni kweli.
Kuna msikiti karibu nasikia hapa.
Ndio.
Adhana zikisomwa unazisikia?
Naam.
Sasa sisi tunafundishwa ukisikia adhana inaposomwa ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, na watakiwa useme Allahu Akbar, si ndio? Akisema pale muadhin ashhadu an la ilaha illa Allah, na sisi tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah, si ndio? Hivi akisema pale kwenye hayya ala salah, hayya ala salah, sisi tunatakiwa tuseme nini?
Kwa mimi nachokifahamu kwamba pale unaomba dua, baada ya hapo unaenda kuswali.
Unaenda kuswali. Mashallah. Safi kwa kujaribu. Umejitahidi kidogo, umekosa kidogo tu yani. Pale utakiwa useme la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Sawa?
Sawa.
Shukrani sana ndugu yangu. Asante kwa support yako, kwa kushiriki na sisi.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Wanasemaga hakuna mtu mrefu na hakuna mtu mfupi. Yategemea tu umesimama na nani, si ndio?
Ndio.
Unakubali na maneno eh?
Bila shaka.
So mimi najiona mrefu lakini ghafla nimejiona mfupi kwako.
Nimekuzidi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Bashiri.
Bashiri. Unasoma?
Hapana.
Unafanya kazi?
Hapana.
Unajishughulisha na kitu gani?
Sasa hivi nipo tu.
Upo. Hivi mtu akisema nipo nipo maana yake nini?
Yaani na hii nipo nipo yangu namaanisha kwamba hakuna kazi maalum ambayo nafanya.
Wewe kazi yoyote unafanya.
Yeah.
Uchagui kazi.
Yeah.
Yoyote ile.
Yeah.
Yoyote ile.
Ila iwe halali.
Asante. Hayo ndo maneno sasa. Mimi nakuuliza swali.
Naam.
Kwa sababu nini?
Eh?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu siwezi kufanya kazi ambayo hata kidini Hairuhusu.
hairuhusu. Safi kabisa.
Nikisema yoyote.
Wewe utakuwa una swali wewe. Hapa kuna msikiti jirani hapa.
Hapa mimi sio mwenyeji hapa. Nimepita
Kwenye maisha yako wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Mtwara.
Oh, mashallah. Na sisi tumetoka huko pia. Kwenye adhana, si unajua adhana ile?
Adhana.
Ushawahi kuisikia kisoma adhana msikitini?
Naam.
Hivyo wanaanzaje wakaanza kusoma vile?
Wakianza kusoma.
Ile adhana inaanzaje ile?
Kusoma, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Safi kabisa. Wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, sisi tunaosikia tutakiwa na sisi tuseme Allahu Akbar, si ndio? Akisema tena muadhin ashhadu la ilaha illa Allah, na sisi tutakiwa tuseme ashhadu la ilaha illa Allah, si ndio? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na sisi tuseme ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, si ndio? Akifika pale kwenye hayya ala salah, hayya ala salah, sisi tutakiwa tuseme kitu gani?
Hayya ala salah kwa ufahamu wangu mimi.
Sitaki maana yake, nataka tu sisi tutakiwa tuseme nini?
Ala. Hapo binafsi mimi itakuwa sijui.
Asante sana. Wewe jamaa umenyoka sana afu mkweli. Ukitaka kudanganya danganya, wewe hapo utakuwa Basi mimi nakufahamisha bwana.
mkweli.
Ukisikia hiyo Wote kwa useme la haula wala quwata illa billahi al-aliyul.
Billahi al-aliyyil azim.
Kumbe unajua bwana.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Unaitwa nani Sheikh wangu?
Naitwa Mbonde Abdallah kutoka Lindi mjini hapa.
Majina Mbonde ni ya kusini haya.
Haya majina ya Mbonde ni ya maeneo ya mkoa wa Pwani.
Wewe umetokea mkoa gani sasa?
Mimi nimetoka mkoa wa Pwani,
Maeneo gani Pwani?
Maeneo ya Kwiriri.
Kwiriri ndo nyumbani. Wewe Mdengereko?
Mimi ni Mdengereko.
Hapa Lindi umekuja tu kumeshemisha ama ndo maisha yako yako hapa?
Mzee wangu alikuja muda mwingi sana, ndo nimezaliwa hapa.
Unaishi hapa.
Ni asili na asili ndo hiyo.
Mashallah, safi kabisa. Msikiti, kuna msikiti jirani hapa?
Hapa msikiti upo unaitwa Al-Masjid Huda.
Okay, Masjid Huda. Mtwara pia upo Masjid Huda huo. Masasi.
Almaarufu Majengo, na hata Mtwara upo.
Kwa hiyo adhana ukiwa hapa adhana ikisoma unaisikia hapa?
Naisikia.
Sasa sisi tunaambiwa tukisikia adhana muadhini akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, na sisi tunasema nini huku? Allahu Akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, sisi tunasema
Allahu Akbar, Allah. ashhadu an la ilaha illa Allah.
Hivi akifika pale kwenye hayya ala salah, hayya ala salah, sisi tunakuwa tuseme nini?
Tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Safi kabisa. Takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah. Ah, Sheikh Mbonde kaupiga mwingi sana bwana. Wewe tukupe zawadi bwana Sheikh. Eh? Mtaalamu anaonekana huyu. Zawadi yako bwana Sheikh Mbonde.
Jazakallah.
Fungua basi tuambie kuna nini kwenye zawadi huko.
Akbar.
Ah, mwanasheria huyo. Kumbe mmemuuliza shekhe. Ah, basi bwana inabidi arudishe zawadi yetu bwana. Kumbe shekhe.
Nimeona shehe.
Mashallah, neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Neno langu Waislamu, elimu ndo msingi wa dini. Elimu ndo msingi wa dini. Kwa hiyo manake uporomokaji wa maadili ya dini ya Uislamu, uporomokaji wa maadili tu ya kijamii kwa asilimia kubwa kunatokana na kutokuwa na elimu, jamii kutokuwa na elimu ya dini.
Wewe kweli shehe. Asante sana bwana. Shukrani sana Sheikh Mbonde. Tuko pamoja.
Amina.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Misikiti hapa ipo inapatikana ya kutosha.
Inapatikana ya kutosha, miko mingi ya kutosha.
Okay, na adhana zikisoma unazisikia kabisa.
Sikia kabisa.
Hivi muadhini akisema ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, unasikia?
Ndio.
Anapoadhini kuna sehemu anafika anasema hayya ala sala, hayya ala sala, huwa unasikia?
Ndio.
Hivi muadhini akisema vile, sisi tunaosikia ile adhana, tutakuwa tuseme kitu gani?
Tiani kidogo.
Tiani kidogo eh? Mimi nakwambia basi. Sikia muadhini akisema akifika pale kwenye hayya ala sala, huwa unasema la haula wala quwata al-aliyyul
illa billah azim.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Mimi bwana nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, sawa? Huwa si unasikiaga adhana muadhini anapoadhini pale, sio?
Yeah.
Adhana ikianza inaanzaje vile?
Allahu Akbar.
Safi kabisa. Akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, sisi kuna na sisi ndio tuseme pia Allahu Akbar, si ndio? Alafu unasema anafika anasema ashhadu la ilaha illa Allah, na sisi tunasema ashhadu la ilaha, si ndio? Alafu anasema nini? Baada hapo ikitoka hiyo inakuja nini? Safi kabisa. Akisema hayya ala sala, sisi tutakiwa tuseme kitu gani?
Hapo sijui.
Hapo hujui. Kuja kusaidia huyu hapa. Niambie mdogo wangu.
Safi.
Upoa?
Niko poa.
Swali langu umelisikia?
Sijakuelewa bado.
Wewe unaitwa nani?
Abduli.
Abduli, hujanielewa wapi sasa?
Ulivyoongea na wewe kuna kipengele sijakuelewa.
Sawa, mimi narejea. Muadhini akiadhini kuna sehemu anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, si ndio? Unaisikia hiyo? Alafu anasema ashhadu la ilaha illa Allah. Unasikia hapo? Alafu anasema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Unasikiaga hapo? Alafu anasema hayya ala salah. Hivi akisema vile sisi tukiwa tuseme kitu gani?
Swala. Akisema
hayya ala salah.
Chochote kwa siku sema nikushukuru.
Alhamdulillah. Unashukuru vipi sasa pale?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sawa. Hebu irudie. Kwa muadhini akisema hayya ala salah, wewe utakosema nini?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Safi kabisa. Ingawa umekosa. Safi kwa sababu umejaribu.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Swali langu umelisikia?
Swali lako sijasikia baba.
So unasikia adhana ikiadhiniwa kula Allahu Akbar, Allahu Akbar, si ndio?
Nasikia.
Pale muadhini anapofika anasema hayya ala salah, hayya ala salah. Sisi tutakiwa tuseme kitu gani?
Kadukana tuswala, kadukana tuswala.
Kwa muadhini akisema hayya ala salah, hayya ala salah, sisi tunajibu
kadukana tuswala, kadukana tuswala.
Kadukana tuswala, kadukana tuswala. Sio? Asante kwa kujaribu.
Dawa, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Segment ya kwanza ya Street Daawah mtazamaji imeisha hivyo, umeweza kusikia challenge kama ilikuwa ngumu sana hapa Lindi. Na sasa tunakwenda katika segment ya pili, na hii ni baina ya wao kwa wao.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Mtume baada ya kubuguziwa Maka alihamia wapi?
Alihamia Madina.
Kapata kakosa?
Kapata.
Swali langu manake nguzo za Kiislamu ziko ngapi?
5.
Kapata kakosa?
Mpata. Kwa kutwa mzima kwa swala zipo za aina ngapi?
Msimarudia?
Kwa kutwa nzima kuna swala ngapi?
5.
Kapata kakosa?
Nampata.
Ah, malizia wewe.
Mtume wa kwanza ni nani?
Mtume wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kapata kakosa?
Kapata. Kapata.
Nini?
Kapata.
Mtume wa kwanza Muhammad si wa mwisho jamani au? Eh? Wewe si muulize wa kwanza. Wa kwanza ni nani?
Na wa kwanza ni Adam.
Ni kweli mtume wa kwanza ni Adam?
Ni kweli.
Mtume wa kwanza sio Adam. Ila nabii wa kwanza ni Adam. Adam hakuwa mtume. Sawa eh? Mimi nawapa zawadi yote kwa sababu mmetoana jasho na hajapatikana mshindi. Kwa kuwa mmeshiriki pamoja mtagawana hii. Hamna mshindi. Sawa? Haya, shukrani sana eh?
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Brother, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abdullahi Said.
Abdullahi Said. Jina lake kama langu tu. Sheikh wangu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Musa Ali Isa.
Musa Ali Isa. Nani ataanza kumuuliza mwenzake swali?
Anza wewe.
Sawa, karibu.
Mtume wa mwisho anaitwa nani?
Sipate picha bwana.
Amesahau kidogo.
Sawa.
Sawa.
Mtume wa mwisho ni Muhammad.
Mashallah, Muhammad, sawa. Umesikia jibu? Ni Muhammad ndio mtume wa mwisho. Mpe swali na wewe.
Mtume baada kwa mamaka alihamia wapi?
Mtume baada ya kuhamia Maka alihamia wapi?
Alihamia Madina.
Kapata kakosa?
Amepata.
Pata. Swali la pili Abdullah. Abdullah anaongoza moja jamani.
Nguzo za Uislamu ziko ngapi?
Ziko 5.
Kapata kakosa?
Amesema ngapi?
Kasema 5.
Amepata.
Haya, bado Abdullah anaongoza moja. Sheikh Musa hapa anamalizia swali la mwisho. Akipata wanarudia swali moja moja. Akikosa mshindi anakuwa ni Abdullah. Jitahidi akose na jitahidi upate. Uchukue ushindi.
Lakini ndio kumuuliza sana nimesahau. Kuna kingine nikamuuliza lakini nimesahau.
Sawa. Kwa hiyo unarusha taulo. Haya, brother kasahau kuuliza swali. Kwa hiyo manake automatically Abdullah anakuwa ni mshindi hapa. Sheikh Abdullah, tunakupa ushindi kwa sababu wewe umemuuliza swali moja, kakosa kujibu. Moja kapata, yeye swali lake umepata. Afu la pili hajakuuliza. Kwa hiyo ndio zawadi yako bwana. Shukrani sana.
Asante sana.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Na kufikia hapa mtazamaji wa Street Daawah nimefika tamati. Kumbuka leo nilikuwa hapa maeneo ya Lindi mjini na Street Daawah imeweza kuwa challenge Waislamu wa maeneo haya. Hapana shaka mtazamaji umeweza kujionea changamoto hii ama challenge hii ambayo ilikuwepo kwa Waislamu ndani ya mji huu wa Lindi. Na hapa ni katikati ya mji huu wa Lindi. Nyuma ya kamera alikuwa Ahmad Anton Kimamba pamoja naye Omari Salum Ng'anga. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kipindi hiki kilichopo machoni mwako ni mkusanyiko wa maswali mbalimbali ya dini. Maswali hayo ni mwongozo bora kwetu, ni maswali ya kujifunza, ni maswali ya kutujenga, ni maswali ya kuijua njia yetu. Kazi yetu ni moja tu, kukufahamisha yale usiyoyajua.
Kutana na Abdillahi mwana wa Maalim Mashi.